Tanganyika kuna silaha zitakazoingizwa kutoka Russia, na ndiyo maana Samia akajifanya anaenda Russia. Ameenda kwa ajili ya kuongea na Putin, pia kwa ajili ya kuingiza silaha Tanganyika.
Tanzania kwisha. Siri imetokea asubuhi hii. Kama mama muuaji, mama mkatili Samia Suluhu atafaulu kwa kile ambacho anakipanga, by the way, Tanzania itakuwa inahesabiwa out. Kumbuka niliwaambia kuhusiana na mambo ya silaha. I had an idea, nilikuwa nimepata hiyo siri na mapema. Sasa hivi Rachel Dangwa ameyazungumza na ninaomba umusikilize Rachel Dangwa mpaka ufike mwisho. Hata kama hujaiangalia video hizi zangu mpaka mwisho, msikilize Rachel Dangwa. Shida ipo, na ninakumbuka mwenye unafuatilia chaneli hii, nilisema mapema sana kuna silaha zinaandaliwa, zinatoka Russia, zinaingizwa Tanzania. Nakumbuka tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2026 ndio tumepanga tuweze kukomboa taifa letu la Tanzania. Haya ambayo unayasikia hapa na kuwekea hiyo video, usikae mbali, sitaki kuzungumza mingi, dakika chache tu. Haya ambayo unayasikiliza kwa Rachel Dangwa hapa, usibuuse, maana nikakuambia hivyo hivyo. Rachel Dangwa leo asubuhi amekuja na siri hiyo, na kuambia Watanzania, akili kichwani, akili kichwani, fikiria vizuri na tujaribu tuwezavyo mpaka tulikomboe taifa letu. Maana si eti tunaandamana tu hivyo tu bure tu, hapana. Tuko na malengo, tuangalie malengo yetu. Haya ambayo yanataka kuletwa hapa na Mama Suluhu na wengine na wale vibaraka vyake ni mambo tu ya kututoa kwenye reli hili mafanikio yasionekane. Hebu msikilize Rachel Dangwa.
Na silaha zinazoingizwa zinataka kufanana na zile silaha ambazo yule shetani yale mabox alikuwa nayo pale akayaonyesha onyesha. Eti Sweden ile ni tisha tisha, ndugu zanguni. Hakuna Mtanganyika hata mmoja atakayepigwa hata kofi. Wamekuja na ile hofu eti kwa hapa Tanzania hofu. Nini mkape hofu? Jamani hofu hofu. Mnasemaje? Mwanyali jamani. Wanaita wapeni hofu tu, wapeni hofu Tanganyika tu, wape hofu jamani. Mjue mwandamo yule shetani. Kama nilivyowaambia. Niliwaambia toka day one. Mnaona mambo yanayoendelea. Ndio hivyo tena Abdul aliyemtuma na Sumai alete majanga yale. Niliwaambia tena siku ile wakina Chalamila kwamba peleka nini? Uoga kwa Tanganyika. Peleka uoga kwa Watanganyika. Lakini hakuna atakayepigwa bunduki hata huyu, wala risasi wala kichwa chochote. Na kitu kingine, katika hizo bunduki zitakazoingizwa kutoka Russia watazivujisha makusudi ili ziongelewe zitrendi. Unaona ambavyo hawana akili kichwani. Na zile bunduki zinafanana kabisa na hiyo aliyokuwa na yule mshenzi pale. Yaani mafeki shiti pale yanafanana. Niliwaambia mwandamo yuko kwenye mfumo. Mnakumbuka kipindi kile kwa kaka kasemaje? Kama inawezekana na wewe jaribu kuingia barabarani uone itakuwaje. Alikuwa amesha anapewa kila napo nini. Sasa akawa anafanya ile kamatwa aende kule ampe maneno tena kwa ajili kwa nani wa Tanganyika wasiojua Tanganyika kwa muda huu mnaenda mnajaza na unfollow Mwandamo Mtanganyika, unfollow, unfollow, unfollow.
Haina haja kufollow hiyo takataka ambayo imejiunga na wauaji ambao wameua Watanganyika. Tafadhalini sana ndugu wa Tanganyika, ila bila kusahau 777 77 tarehe 7 mwezi wa 7, mikoa yote ya Tanganyika, Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Dodoma, Mbeya, Iringa, Msumbiji, Tanga, Kigoma nyumbani kabisa huko kwenye Mawese na vijiji vyake vyote, Makasuru huko, mawapi, Makibono, Makakongo, mawapi, mawapi, sehemu zote huko kote na wengine wote jamani, tafadhalini mikoa yote, maandamano yako mkononi mwako, hakuna atakayeguswa. Hizo heka heka za mtandaoni za shelasha, ndugu zangu, ni tukuwaja kuuzia Watanganyika uoga. Uoga mnashindwa kumuuzia Samia memu wa Tanganyika na kawazika mwenyewe, najua kina Sumaya, kina Abdul, wakina Mzenji, mje tuuzie sisi ambao tumeulia watoto wetu wameuawa wakazikwa, halafu mje kwamba tuuzie uoga ni zaidi gani? Wameza watu wameuawa, wake za watu, mabibi, mababu, mashangazi, mamjomba, na bado watu wanaangalia, watoto wanaangalia mpira, mkaenda mkawapiga bunduki wote nagamazi sijui naganazi sijui naganazi sijui nini hapo. Ukija mikoani mmeenda, watu wako magetini. Alikuwepo na yule shehe, kuna shehe mmoja alikuja akawa anatukana tukana waandamaji, akawa getini kwa anajifanya kwamba dada, akapiga waya kichwa kuda deki. Tunawasubiri nyewe mazumbukuku. Mnaona sasa hivi anakuja na nani zao za kipumbavu kipumbavu, si mpaka mbwa kadhaa, si mbwa ni mjusi kadhaa, si nani gani kadhaa. Ngojeni niwaambie, huyo mtoto tu aitwe jina la maiti. Huyo mtoto huyo maraya mgumba wa taifa ni mgumba kuko pale pale. Huyo mtoto anapewa jina linaitwa maiti. Ameanza toka kwa kampeni ananyambanyamba Watanganyika mpaka Samia kaua watu na huyo nani, huyo mgumba taifa. Sio wa kuchekea na sio wa kusupport. Unfollow, unfollow, unfollow mgumba. Haina haja kumfollow. Haina haja. Mnajua kabisa kwenye uchaguzi Lissu amechukuliwa, ametiwa ndani kule na bado ameua Tanganyika. Huyo mgumba mko mnaona anafanyaje mpaka kesho? Halafu mlivyokuwa wajinga eti si mgumba ni mgumba, hata aende wapi kazaa mjusi. Mtoto tu aitwe jina la maiti. Maiti waliouawa Tanganyika, jina lake aliitwe maiti. Tena maiti mbovu.